Baada ya kufanikiwa kuwatoa wafungwa 78 katika mkoa huu wa Dar es Salaam, watu wengi wamebarikiwa sana, watu wengi wamefarijika sana, familia nyingi zimefurahi. Basi nikaanza kupata barua kutoka sehemu mbalimbali wakiomba pia niweze kusaidia katika mikoa yao. Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Mahali pale tumeweza kufanikiwa kuwalipia faini za watu ambao wana makosa madogo madogo ya 50,000, ya 100,000, ya 150,000, watu wapatao 50. Na kwa sasa hivi tunavyosema ni kwamba tulitoa kipaumbele kwa wale watu ambao wanawake wanaonyonyesha watoto wamefungwa, wako mahali pale. Wale watu ukiwalipia faini unapata thawabu kwa Mungu, kwa sababu kwa kweli wana watoto wachanga. Na vile vile wagonjwa, mgonjwa yuko mahali pale amefungwa, si vizuri kama ukimlipia 50,000 au 100,000 akarudi nyumbani kwenye familia yake, augulie nyumbani kwake. Au wazee, tumewapa kipaumbele pia wazee vikongwe. Wale wazee vikongwe si vizuri waende wakakae nyumbani na wajukuu zao na watoto zao kuliko umri wao wa utu uzima umalizikie gerezani. Kwa hivyo basi itakuwa ni sherehe kubwa kwa ajili ya kuwatoa hao wafungwa ambao kwa pamoja tumewalipia 6,800,000. Hiyo ni awamu ya kwanza. Wengine bado wamebaki, na kama kuna mtu yoyote anayeguswa na huduma hii, na wewe pia unaweza kwenda ukajitolea ili uweze kuwatoa hao waliobaki. Na tukitoka hapo tunaelekea Morogoro. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu kwa kweli kumsaidia mhitaji ni thawabu kubwa mbele za Mungu. Mara ngapi tunaenda masokoni, tunaenda madukani kutumia zaidi ya 100,000, lakini kwa 50,000 yako unamtoa mtu akae na familia yake. Kwa laki yako unamtoa mtu gerezani akae na familia yake. Ni thawabu gani mbele za Mungu? Mungu lazima atakubariki. Ningependa kuwaasa wamama wenzangu, ningependa kuwaasa makanisa mbalimbali, watu wenye mapenzi mema na Tanzania, tusiwanyanyapae wafungwa, ni wanadamu kama sisi. Siku ile Yesu atasema, nilikuwa kifungoni, ulikuja kuniona. Ukasema, lini Yesu ulifungwa? Umwambia, jinsi ulivyowafanyia hao ndivyo umenifanyia mimi. Nilianzia Dar es Salaam. Dar es Salaam nilitoa wafungwa 78 na pale tulitoa milioni